Your Excellency, ile kitu ningesema usikuwe na shida. Hii vita sio yako. Hii vita ni yetu, sio yako. Wewe pumzika, kaa kando, usilie, usipanguze maji. Sisi tutapigana hiyo, kwa sababu wewe umekuwa daraja ya kuvukisha watu. Kavukisha Moi wakati tulikuwa naye YK tukiwa vijana, akapita. Tukakuja tukapitisha, ukapitisha Raila Odinga akapata kiti ya prime minister na ilikuwa ni yako, akachukua hiyo kiti, wao kanyamaza. Ukakuja ukapitisha Uhuru Kenyatta. Sasa kwani wewe utakuwa daraja ya kupitisha watu wale wengine? Si hata sasa wewe, sisi tukue daraja tupitishe wewe, hata wewe sasa upate pahali ya kukaa, ama namna gani? Tena wewe vile unakaa kukaa na watu, kuzungumza na watu, watu ndio utajiri. Hii watu wengine wako na pesa mingi sana, lakini wewe uko na utajiri kubwa sana ya watu. Hawa wako na pesa ama si namna hiyo? Pesa mingi, lakini utajiri ya watu iko wapi? Utajiri ya watu iko kwako, kwa sababu wewe uko na watu kila saa unaongelesha, na tunataka wewe you can have access. Nikipata shida kidogo nakuja nakwambia iko shida hii, unanisaidia, unaniambia hapana. Na sisi tunakupenda kwa kitu moja, hata kama unapata barabara hii, tukuja tuzungumze na wewe, unatusikiza na tunakubaliana tena na njia gani? Na njia hiyo. Sisi tuko pamoja na wewe na usikuwe na wasiwasi. Na sisi tunasema hata sisi hiyo watu mnasikia ati wa huko Mount Kenya. Sasa hiyo si Uhuru alitafuta mtu wakati alikuwa anataka mtu akusaidia yeye, si ndio? Alitafuta adui, alitafuta mtu akusaidia yeye, wakapelekwa hiki na kijana yetu huyu, wakabomoa akamaliza. Sasa kama umetairi na mtu unarudi unawacha yeye, inawezekana kweli? Haiwezekani. Kwa hivyo sisi tunasema tuko wapi? Tuko hapo na tunafuata hapo na tutafanya kazi wapi? Kazi hapo. Your Excellency, relax. Relax. Na ile wakiwa unasema sit down. Relax and sit